Na mtazamaji, serikali imekiri kuwa matumizi ya dawa za kulevya imepita mipaka Pwani na kueleza ama kuelekeza kidole cha lawama kwa viongozi wa maeneo hayo kwa kushindwa kukabiliana na tishio la mihadarati na matumizi ya pombe haramu. Akizungumza huko Mombasa kwenye mkutano na vitengo vya usalama, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewaonya maafisa wa vitengo vya usalama ambao wamezembea kazini kwamba watapigwa kalamu. Kauli hiyo imeungwa mkono na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome ambaye amewalaumu baadhi ya maafisa wakuu kutoka Pwani kwa kushindwa kukabiliana na walanguzi wa dawa za kulevya. Aidha, NACADA imefichua kuwa kati ya waathiriwa 26,000 wa pombe na mihadarati, 18,000 wanatoka Pwani na kudai kuwa maafisa wa polisi wanakula hongo kutoka kwa wauzaji wa mihadarati. Hebu tuelekee huko ili tuweze kusikiza. Hivi sasa naarifiwa kwamba ni Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ambaye anazungumza.
We have given them smartphones, Your Excellency. One, we want them to use those smartphones to also identify these people within the community who are using alcohol and drug abuse, so that then our solutions can be targeted to specific numbers. But also is to ask our NGAO officers, please work with the community health promoters to see how we go into the community and assist our people. Your Excellency, another solution, in 2010, the government took a decision to look for drug barons. And that time, Your Excellency, as a result, there was a shortage of heroin in this country. As a result, we had many people with withdrawal symptoms. So we got partners who then assisted us to put in place medically assisted therapy centers, one that Governor Achani was talking about. So we have those centers across the country, and we are able to expand so that once the officers do their job and we have people then who get withdrawal symptoms, we can be able to take care of them. And the last and the best solution, Your Excellency, is in the new laws that we have enacted, that it is providing a benefit package. And this benefit package includes mental illness that is as a result of alcohol and drug abuse. It also includes rehabilitation, Your Excellency. So, as you had said, asking the governors to put up rehabilitation centers, they need to do so because now we have a cover to take care of those. And just for an example, last year, we did pay out 230 million to the existing rehabilitation centers for the job that they did. So as a ministry, we are the ones who suffer from this problem. So we are here to be part of the solution.